Zilikuwa sherehe maalum za Julai 4 kwa Sylvan Gades mwenye umri wa miaka 89. Hivi leo pamoja na watu wengine duniani kote amekuwa raia wa Marekani katika sherehe zilizofanyika Mount Vernon, nyumbani kwa George Washington, rais wa kwanza wa taifa la Marekani.
Assim não era.
Siko Mreno wala Marekani tangu nilipokuja kuishi humu nchini kwa miaka mingi. Kwa nini nisiwe raia wa Marekani? Kwa hivyo hivi sasa hadhi yangu imesuluhishwa.
Sylvan aliondoka Ureno karibu miaka 20 iliyopita na kuja Marekani. Kama walivyo Wamarekani wengi, amekuwa akifuatilia maendeleo katika uchaguzi wa urais Marekani, na Novemba mwaka huu atapiga kura kwa mara ya kwanza.
Eu sigo pela rádio.
Nafuatilia siasa kupita kwenye redio na televisheni na nafuatilia midahalo. Kwa kweli nilifuatilia mmoja kupitia televisheni ya lugha ya Kilatino. Kwangu mimi ni muhimu kwa sababu najifunza kile ambacho wanafikiria na nini wanataka kufanya.
Kama raia mpya, anahisi huruma kwa wale ambao wanataka kuja Marekani.
Deve-se respeitar.
Nadhani ni vyema waje waheshimu sheria za nchi na watu ambao wanaishi hapa. Kwa hivyo waje kisheria.
Silvina ni Mkatoliki, lakini linapokuja swala la utoaji mimba, anaamini hiyo ni haki ya mwanamke kufanya maamuzi.
O aborto, olha,
Nadhani ni vyema kuwepo na heshima kwa mtu, lakini mara nyingine ni muhimu kwa sababu wanaume mara nyingi hawaheshimu wanawake. Ni bora kuwepo na heshima zaidi kwa wanawake, lakini hakuna hilo. Kwa hiyo utoaji mimba upo na upo kote duniani.
Nchini Ureno alifanya kazi kama mtoa huduma za kijamii na naamini kuwa mfumo wenye nguvu wa usalama wa jamii ni muhimu kwa nchi yoyote.
eu acho.
Mbali ya yote, msaada wa kijamii ni muhimu kwa watu wa daraja la chini, hasa wale ambao wana watoto wengi.
Kwanza tulipozungumza naye mwezi Julai, hisia zake kwa rais wa zamani Donald Trump ilikuwa kwamba alikuwa na msukumo wa kupita kiasi. Alidhani Rais Biden alionyesha utulivu na nguvu. Sasa kwa vile makamu rais Kamala Harris ameingia katika ushindani, anadhani ana sifa za kuwa rais. Alituambia siyo mwenye majivuno au dharau, atampigia kura mwezi Novemba. Kwa wapiga kura wa mara ya kwanza ambao tumezungumza nao, wana azma ya kumpigia kura Trump. Wanaamini anafaa kwa kazi hiyo ya urais. Ana uongozi wa kufanya maamuzi pale anapohisi ni muhimu kwa nchi. Leo siasa zimewekwa kando kusherehekea uraia wake mpya pamoja na familia yake. Anasherehekea siku ya uhuru wa Marekani Mount Vernon.